So mimi watu ya Laikipia, thank you very much for coming. Two things: free and fair nomination. Tutafanya nomination na members ya DCP. Mwende muregister watu kwa chama. Iko card, nikifika Nairobi on Friday tunataka kudevelop a card ambaye ndio itatumika ndio mwanze kufanya registration. Tutaweka very minimal fee ndio mchukue, you register people into the party. Very little fee. Just the cost of the card itself. It's not for making money. Register people into the party. Nauliza nyinyi mpendane. Nataka nikimbie ng'ambo nikirudi, I want to tour Laikipia comprehensively. Yeah? I want to spend 2 days in Laikipia East, 1 day in Laikipia North, 2 days in Laikipia West. I want to spend 5 days in Laikipia. Ndio ning'arishe pahali inaweza kuwa imebaki. Laikipia is green and must stay green. Tunataka kiti ya governor ni ya DCP, senator DCP, women rep DCP, the 3 constituency DCP, and the wards. There are how many? 15. 15 wards. We want it to be green. I am willing kuja nikati hapo siku 5. Tutengeneze na tufagie wasaliti wote. All of them tuwafagie. Yeah? I want to come and talk to my people. Niwaongeleshe kabisa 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 wanisikize. And I tell them wasaliti ni hawa wafukuzwe. Niwaambie hivi viti ingine yote munisaidie na watu ya DCP. And we shall have free and fair nominations, and everybody will have an opportunity to compete fairly. And I cannot allow unfairness and injustice in DCP for one reason. I'm a victim of unfairness. I'm a victim of injustice. I cry for justice. I cannot be crying for justice and then allow injustice to happen to my people in Laikipia or elsewhere in the country. I want to assure you that I have no preferred candidate. Everybody will get an opportunity ya kuchagua kiongozi ambaye anataka. And kwa sababu hii uchaguzi yetu itaishia nomination, I must allow the people of Laikipia to decide their leaders. Si ndio? Provided si ile wasaliti akina Sarah Korere ambaye anatukana jamii nzima. And I don't know huyo Sarah ni hesabu gani anafanya. Wewe unatukana whole community iko na 18,000 votes. And then you still expect to go and cheat them. Ati ulikuwa unatukana Gachagua sio jamii. Kwani iko tofauti ya Gachagua na jamii? Si is one and the same thing. Yes. Na anatutukana mbele ya bishop wa Catholic. Bishop seated there, bishop wa Catholic. Mama anachukua microphone, anatukana jamii nzima. Najua hii watu wamekaa na Kasongo, kiburi imejaa kwa kichwa. They can abuse anybody even when a bishop is seated there. And for that insult, she must pay on the ballot. Si ndio? Mimi nimesema, nimeona watu wakijaribu kusema ati nimesema ati agency ya Ruto. What I have said, and I want to explain and nisisitize. In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta aku. Si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent. No. We are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent. Mtu anasema acha nifikirie. Akimuuliza anasema acha niulize bibi. Kwanza ukisikia mtu amesema acha niulize bibi, hiyo maneno amekataa. Unajua mimi najua hii watu wetu. Ukienda kununua plot na mtu hataki kuuza, anasema ni sawa nimesikia, acha niongee na ma. Unajua amekataa? Amekataa. Sasa wanaume tunataka mkiambiwa mkuwe agent ya Ruto, unasema acha niongee na ma. Si ndio? Na mama anasema acha niongee na mzee. Kasongo akwame asikwame? Akwame kabisa. He has humiliated this community. He has persecuted the community. How can he possibly get agents ya kusimamia kura yake? I am asking, All people here to reject, to refuse kuwa agency yake kwa uchaguzi. Na vita yetu na Ruto si ya nje, ni ya uchaguzi kwa debe. We want to fight him through the constitutional means. We want to remove him from through the ballot. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omollo, anataka kuzusha ghasia ndio uchaguzi ahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, they are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omollo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. And then wamekubaliana na Ruto, wewe toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi. I want to tell Ethekon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and no other leaders must be held every 5 years. And on Tuesday, the first Tuesday in August of the fifth year, and that is 10th August 2027, the general election shall take place. And the people of Kenya will have an opportunity to elect a new president. And they'll have an opportunity to elect governors, senators, women reps, members of parliament, and members of the county assembly. What Ethekon must tell us is the level of preparedness. And we're asking him now to sit with everybody, including the opposition, and take us through the process and explain to us the level of preparedness so that we can interrogate the preparedness and make suggestions so that the election takes place as outlined in the Constitution. And there is no escape route, William Ruto. You must face the people of Kenya in the ballot. There is no escape route. Hata ukitoa fujo, hata ukileta gangs, hata ukilalamika, hata ukilia, hata ukienda Dubai na kurudi, the election must take place.
Oh, yes.
And Kenyans must have a new administration. And Kenyans are determined. And Kasongo, Kenya is not Uganda. Kenya is not Tanzania. Yeah. Hapa ni nchi ya demokrasia. And Kenyans will not allow you to practice impunity and try to subvert the will of the people. You must be prepared to face the people of Kenya in the ballot. Si tumekubaliana? Sawa, Emilio, I think that's what I needed to say. Asanteni sana.